Mnapiga ukanda ukanda wenu, kila mtu anacheza na ukanda karibia karibia, alafu ili baadaye usije ukaanza kusema sijui tulibanwa, sijui nini.
Ratiba sijui masuala ya ratiba sijui mlisafiri tukaenda kuna safari
Mara ukanda wa kule wakatulisha nani supu ya ngamia.
unajua kuna safari kichaka fulani kinajifichiaga. Kuna safari huwa tunasafiri, labda unaenda kwanza Ulaya afu ndo unarudi Afrika. Zipo nyingi, au tunaenda kwanza Asia tunarudi Afrika, either upitie Dubai, upitie Qatar ama upitie Uturuki.
Asia. Dubai au Qatar.
So hii sasa hakuna kipengele labda uje nacho wewe.
Hatari kweli kweli.
Tuanze na mpinzani wa Young Africans. Wiliete, mna mpimaji kwa Yanga
Na ni timu ambayo
kwa mlivyomtizama? Nafikiri baada ya kuona mlianza kusearch, na kwa sababu hajapita bado East Africa kwa muda mrefu, especially Tanzania, so nafikiri kuna namna mlimtazama.
ni timu mpya ambayo imeanzishwa mwaka 2019.
Mgeni sana.
Ya mgeni, na msimu uliopita wamaliza nafasi ya pili kwenye ligi.
Okay.
Ya kwa ligi ya Angola kumaliza nafasi ya pili sio jambo dogo. Kwa ligi ambayo inatoa timu nne kwenye michuano ya kimataifa, mbili klabu bingwa na mbili shirikisho. Kwa hiyo wamaliza nafasi ya pili na ni timu ambayo haina uzoefu kwenye hii michuano ya CAF Champions League, lakini utakumbuka msimu uliopita Simba walikutana na Bravos do Maquis ya pale pale Angola kwenye michuano ya shirikisho.
Sure.
Ni timu ambayo ilikuwa haina uzoefu pia, lakini ikafanikiwa kufika hatua ya makundi na ilionyesha performance nzuri. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji kama Abednego, striker wa zamani wa Stellenbosch ya pale Afrika Kusini, ni mchezaji muhimu kwenye klabu yao, lakini Skudu Makudubela yupo kule. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mchanganyiko wa wachezaji wazawa raia wa Angola, lakini pia kuna wachezaji kutoka mataifa mbalimbali kama Afrika ya Kusini. Kwa hiyo naamini inaweza ikaleta ushindani, lakini issue ya experience kwa wao nadhani ndio kitu ambacho kinaweza kikawa kinawabana zaidi, lakini kwenye issue ya kucheza mpira kwa ligi ambayo kwa ligi ya Angola na timu ambayo imemaliza nafasi ya pili, sio jambo la kuchukulia poa, lakini kwa namna ambavyo naitizama Yanga na maandalizi ambayo wameyafanya kuanzia usajili, naamini Wiliete sio mpinzani mgumu, yani sio mfupa mgumu kwa upande wa klabu ya Yanga kuanzia issue ya experience hata namna ambavyo Yanga wamekuwa bora zaidi.
Sawa, Yanga watakuwa pale Luanda, Angola, kwa ajili ya kwenda kupishana na Wiliete. Ni Septemba hiyo, na Septemba ndo mwisho kabisa mwa kila kitu. Tutashuhudia hapo mwisho wa dirisha kubwa la usajili ukifungwa rasmi mapema kabisa pale Septemba 3. Na tumeshamsikia hapa Engineer Hersi Said mapema kabisa mwaka huu alizungumza malengo yao ni hatua ya makundi. Wameanza na hatua ya awali na Wiliete. Tumsikilize sasa kocha wa Young Africans, afu tutakuja kuzungumza hapa mpinzani wa Yanga halisi na Yanga halisi wako kwenye mzani gani?
Everything is going well. We wanted to conclude the first week of training of preseason with an internal opposition.
Kila kitu kimeenda vizuri.
So it was good for us to get into a game situation early on.
Tulitaka kumaliza wiki ya kwanza ya mazoezi ya maandalizi ya msimu kwa mechi ya ndani.
So just to get some habits as well, to put into action what we worked on during the first week.
Ilikuwa vizuri kuingia kwenye mazingira ya mchezo mapema kabisa ili kuanza kutekeleza yale tuliyoyafanya katika mazoezi ya wiki ya kwanza.
Obviously, it's still very early days, but there were some good things today. Other things we need to fix and improve. But overall, it was a good week from everyone.
Ingawa bado ni mapema, kulikuwa na mambo mazuri tuliyoyaona na mengine tunayohitaji kuyaboresha.
As I said, there were some good things, both collectively and individually. The players also, they need to know each other.
Kwa ujumla ilikuwa vizuri, wiki nzima yote tumejinoa.
You have some new players that need to get the connections right with the teammates.
Kama nilivyosema, kulikuwa na mambo mazuri kimchezo na kwa wachezaji binafsi.
We also tried different things on a position point of view, especially on the front line.
Wachezaji pia wanaanza kuzoeana, hasa wachezaji wapya ambao wanahitaji kupata uelewano na wenzao.
Try to rotate a lot to see different combinations possible. So overall, as I said, it's good. There's always room to do much better.
Tunajaribu pia mbinu mbalimbali, hasa katika safu ya ushambuliaji.
That's going to be the case during the entire season. As much as you do good, there's always room to do better. It's quite the same as I always say.
Tutabadilisha nafasi mara kwa mara ili kuona mchanganyiko tofauti unaowezekana.
We do that for the fans. Everything we do is for the fans. It's our most important resource in the club, according to me.
Kwa ujumla ilikuwa vizuri, lakini daima kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
So we are excited to see them, not just now, but for the entirety of the season.
Kila kitu tunachofanya ni kwa ajili ya mashabiki.
And we know they're going to support us with passion and love, and we very much look forward to that.
Wao ndio rasilimali muhimu zaidi kwa klabu. Hivyo tunafurahi kuwaona si tu sasa bali kwa msimu wote.
When it comes to now to the friendly games that we're going to play during the preseason, a preseason is meant to get you ready for what is coming after.
Tunajua watatuunga mkono kwa upendo na shauku kubwa, na tunasubiri hilo kwa hamu kweli.
So we will use that to get ready physically, technically, tactically, mentally.
Mechi za kirafiki za maandalizi ni sehemu ya kutuandaa kimwili, lakini pia kiufundi, kimbinu, kiakili, lakini yote Ujumbe wangu kwa mashabiki, waendelee kutunga mkono katika maandalizi ya msimu wote tunaotarajia kuanza hivi karibuni.
So my only message to the fan is that when it comes to the friendly games that we're going to play during the preseason, a preseason is meant to get you ready for what is coming after. So we will use that to get ready physically, technically, tactically, mentally. So my only message to the fan is that they support us during the entire season, pre-season being an important part of it.
Kocha mkuu wa Yanga Romain Folz anasema pre-season ndo kitu cha muhimu zaidi. Na mpaka sasa Rwanda rasmi kabisa dhidi ya Rayon Sports.
Mechi ya mapema.
Na pre-season ishaanza ila mechi za kirafiki na
Imeshaanza lakini rasmi sasa. Unajua pre-season bwana, sio tu lazima mkae kambini. Kila siku si mnaweza mkakaa kambini. Lazima mechi za ushindani. Si ndivyo? Mechi za ushindani, na ndio nilichokuwa nakileta mbele yenu hapa. Yanga wanaanza na Rayon Sports kama mechi ya ushindani. Msimu uliopita walicheza kule South Africa, wakaja kucheza hapa Tanzania. Na msimu huu tunaona wameanzia Rwanda kwenye mechi hiyo ya kirafiki, lakini walicheza, siwezi kuiweka sana ile ya safari kama ilikuwa mechi hivyo for me.
Ile ya kwanza ile. Okay, yes, kweli kabisa wachezaji wengi hawakuwepo, lakini hata kocha pia hakuwepo.
Yeah. Hawakuwepo. Yes, hata kocha. So na iona rasmi kwenye mechi hii dhidi ya Rayon Sports.
Sasa wakati kabla tujaingia hapo tuzungumze na washindi kabisa, ili tukipita tuende moja kwa moja.
Sawa.
Na hawa ni washindi wa nusu saa yetu ya kwanza ambao wamejishindia pesa. Mmojawapo ni huyu ambaye simu yake inaita hivi sasa. Wale ambao hawajashiriki mpaka hivi sasa aende kwenye sehemu ya kufanya miamala, takuja kumuelekeza mwishoni. Halo?
Ndio, halo brother.
Cheru Tengano nasikika, unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Dite Ngole toka Njombe.
Kutoka Njombe ndugu yangu, umeshiriki Cheza Pesa siku ya hii leo?
Ndio, nimeshiriki brother.
Mara ngapi ndugu yangu?
Kwa leo asubuhi nimeshiriki mara moja.
Aha, sasa Mshua amekutumia kiasi cha shilingi 100,000 kwenye simu yako kama zawadi kwa nyinyi washindi 20 ambao mmejishindia kwenye nusu saa yetu ya kwanza.
I say brother, nimeiona 100K.
Hongera sana ndugu yangu. Unawaambia nini watu ambao hawashiriki wakiamini pesa hakuna?
I say nawaambia waendelee kucheza kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwamba kweli naweza kushinda.
Sawa, umeingia kwenye draw ya bajaji inatoka leo usiku, kwa hiyo jitahidi pia uendelee kucheza kwenye vipindi vingine ili ujihakikishie nafasi ya kushinda kabisa hiyo bajaji mpya kabisa.
I say nashukuru sana, I say nashukuru sana, endelea kucheza.
Sawa sawa. Bwana, draw ambayo inafuata inatoka saa 1 na dakika 55. Wewe ambaye unanisikiliza, nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Kiasi ni buku pekee, kathibitishe kwa kucheza. Ukifanya hivyo utakuwa umeingia moja kwa moja kwenye draw ya kwenda kushinda.
Sawa. Tumepata kusikia kuhusiana na washindi, lakini turudi sasa kwenye kile ambacho kilikuwa kime Young Africans anaanza na Rayon Sports kama mechi moja ya ushindani kuelekea katika maandalizi mapana na mazuri zaidi katika msimu huu mpya unaokuja rasmi. Rayon Sports anaweza kuwapa kitu kizuri ama ladha nzuri kwenye mashindano ya CAF kwa Romain Folz, lakini pia wachezaji wa Young Africans ambao wamesainiwa.
Yes. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi mimi kwa upande wa Yanga. Yanga nakumbuka msimu wameanza hizi safari kutoka msimu uliopita na imewalipa sana. Ukiangalia timu za Ulaya mara nyingi sana pre-season zao wanafanya kwa, hawafanyi kwa sasa hivi timu nyingi nimeziona hawafanyi kwa kituo kimoja. Yaani wanakuwa wanafanya kama hatua fulani hivi ambayo wanakuwa na mambo mawili, wanatengeneza timu lakini pia wanatengeneza upande wao wa masoko, timu kuweza kujitangaza na kuweza kujipatia pesa, timu kutengeneza jina.
Fan base.
Yes, wanakuwa wanafanya hivyo. Niliona safari ilikuwa ni United sijui, walikuwa safari walienda Marekani sijui wakacheza nini, walienda China.
Nasema United bwana, sasa tumwache, wanaendaga China. Alafu
Kwa hiyo yani wanaenda hadi Real Madrid pia nao walikuwa na hizo safari, unakuta wanaenda huku Al Nassr pia na Ronaldo walikuwa na safiri
tukichukulia mfano wa United cheo, nafikiri wanaenda kutafuta mashabiki wapya.
Dunia nzima.
Yaani wanaenda kutafuta mashabiki.
Kasoro Afrika tu ndo watu
Ndo
Na niliongea na yule nanili
waone.
waje.
wa United, aliniambia kwamba watakuja Tanzania.
Afrika.
Tanzania, yes.
Tanzania mwaka gani?
Ameniambia kwenye plani ya kuanzia mwaka ujao mpaka 2030. Hapo katikati.
Oh, itakuwa balaa hiyo.
Safi kabisa.
Yeah.
Sasa hicho kitu mimi nimekiona Yanga wanakifanya, japokuwa hawakifanyi kwa moja kwa moja kwamba waweke kwamba ni project yao, hawaiainishi, lakini inaendana na kile ambacho timu za Ulaya zinafanya hivi sasa. Hamkai sehemu moja tu, mnazunguka sehemu tofauti tofauti Mnakuwa mnatengeneza vitu viwili, mnatengeneza timu kwa upande wa technique kwenye benchi la ufundi, lakini pia mnatengeneza nje kwenye masoko, wanakuwa wanapata urahisi wa timu kuweza kujitangaza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Msimu uliopita tuliona wameenda South Africa, watu imefikia hatua watu kule wanaanza kuulizia wachezaji kutoka Yanga. Umeshaona wameenda kucheza na hizo timu, wakapata bahati kwenda South Africa wakakutana na timu kutoka Ulaya, wakacheza nayo mechi ya kirafiki, wakatengeneza pia urafiki na hiyo timu. Sasa msimu huu unaweza ukashangaa wameenda huko wamecheza dhidi ya Rayon Sport, ambayo hii timu ukija kuzungumzia sasa kwenye upande wa ushindani, hawa pia wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho na watacheza na moja ya vilabu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ina maana ni miongoni mwa timu ambazo testi yake wanakwenda kukutana na material kabisa ambayo inaweza ikatoa ushindani. Na kumbuka pia Lion wamefanya usajili mkubwa wa wachezaji wengi wazuri. Sasa testi yao kwa Young Africans ni kwenda kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata ushindani kwanza kutoka kwenye timu husika, lakini pia wakapata ushindani wa wachezaji wao wenyewe kwa upande wa Young Africans. Unapoanza kumuonyesha mwalimu mechi za mwanzo, ina maana unatengeneza mazingira rafiki ya mwalimu kuja kuanza na wewe kwenye kikosi cha kwanza. Nakumbuka Mavambo walikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwenye kikosi cha Simba walianza mapema kabisa, wakaonyesha uwezo, mwalimu akawaamini. Bahati mbaya wenyewe hawakuonyesha consistency ya kiwango chao, wakakosa nafasi moja kwa moja. Nakumbuka pia akina Chama walichelewa kuingia kwenye pre-season ya Yanga msimu uliopita, kiasi cha kwamba mwalimu anakuja tayari ameshaona vitu vingine kwa wachezaji wengine na ameshaona ubora wao, anashindwa kuwaingiza moja kwa moja kwenye kikosi. Baadaye wanaanza kujitafuta, kuja kutafuta namba, kitu ambacho inawezekana ukawa bora, lakini mtu ambaye anacheza kwenye muda huo ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo kumwaminisha mwalimu ni lazima uanze mapema, na hii nimeona hata kwenye kikosi cha Simba Mohamed Bajaber ameondoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, na kocha alisema kabisa kwamba mchezaji mwenyewe ameomba kuondoka ili akapate nafasi ya mwanzoni kabisa kuonekana kwa mwalimu, asije akapata pressure ya kuja kukutana na timu tayari imeshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwangu mimi Great Yanga wanafanya kitu kikubwa sana, na nadhani pia kama wataweka kwenye project za msimu unaokuja, wakawa kama ni project yao wanatembea wakitafuta uimara wa timu, lakini wakitengeneza masoko kwenye mataifa tofauti tofauti, inawezekana ikawa ni kitu bora na wakafanya kwa ukubwa, watu wakaja wakaiga na wakaona ni kitu kizuri, tofauti na sasa hivi mnaenda mnakaa pre-season kambi moja msimu mzima mnakaa eneo moja, inakuwa sio tamu. Hata Azam pia nao wakupongezwa, wanaenda Karatu, walisema watatoka Karatu wataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wachezaji wanatakiwa kupata hewa tofauti tofauti, kwa sababu ligi ina mikoa tofauti tofauti, kuna ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukafanya pre-season kwenye kipindi cha kwenye joto kali, ndio hiyo kipindi chetu kwa tunaambiwa Budo anawaka kweli kweli huko, Kibu anawaka, Simba imekuja hapa mchecheto, watu waliokuwa wanawaka kule sio ambao wamekuja kuwaka kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasaidia sana.
Sawa.
Issue ya pre-season kutoka nje ya eneo lako ambalo umelizoea, faida kubwa ni utulivu.
So kutoka tu nje, kuzunguka zunguka, ukae sehemu moja.
Ya, faida kubwa ni utulivu wa kiakili kwa wachezaji na kisaikolojia wanakuwa wako focused na kile ambacho kimewapeleka. Mara nyingi mnakuwa mnakaa Dar es Salaam, labda ndo Simba au Yanga wanakaa Dar ndo kwao, na ukimtoa mchezaji hapa ukampeleka Arusha au ukampeleka Misri kama ambavyo Simba wamekwenda, Yanga watakwenda zao Rwanda. Kuna namna mchezaji inampa utulivu mkubwa kiakili, kwa sababu katika yale maeneo alikuwa akiwa Dar, kuna sehemu anaweza akafikiria kwenda, kuna mambo anafikiria kufanya akiwa hapa, lakini akiwa ugenini inakuwa ni ngumu kwenda sehemu au kufanya yale mambo ambayo alikuwa anafanya akiwa nyumbani. Kwa hiyo inamfanya atulie kiakili, lakini pia kufocus zaidi. Lakini kitu kingine kuhusiana na pre-season ni unakuwa umeenda kama mafichoni. Sasa hivi Yanga wana train katika uwanja wa KMC Complex. Lakini unavyowapeleka labda pre-season Rwanda, wanaenda kujichimbia sehemu, inakuwa ni sehemu ya maficho, lakini pia kwa mwalimu inamsaidia zaidi kuwapa wachezaji mbinu na mikakati ya namna gani ambavyo wanakwenda kuanza msimu. Kwa hiyo kutoka kwenye eneo lako ambalo umekuwa ukiishi na kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya maandalizi ina faida kubwa sana kwa wachezaji, hasa kwenye utulivu na kufocus kwenye maandalizi ya msimu.
Sawa. Tukitazama hapo hapo, Simba Sports Club tayari yupo Misri na ameanza kambi yake mapema sana, na hii si mara ya kwanza Simba kuwa organized. Wako well organized. Shida tu inakuja Hawajajipata. Lakini kuwa organized kwa ajili ya kuanza mapema msimu wao unaofuata kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Simba nao hawakuwa nyuma kwenye draw ya juzi pia waliwekwa na mpinzani wao kutoka kule Botswana.
Gaborone United.
Gaborone. Mpinzani huyu mnamrate vipi kwa Simba? Naye si mwenyeji sana.
Yeah, yeye ameshiriki michuano hii ya CAF Champions League pamoja na Confederation mara 7.
Mara 7.
Na mara zote hajawahi kufika hatua ya makundi. Kwa hiyo issue ya experience nao inawabana kwa kiasi kikubwa, lakini wamekuwa mabingwa wa ligi ya Botswana msimu uliopita. Sio timu ngumu kwa sababu ukifuatilia Botswana kuna timu moja inaitwa BDF 11 walishai kuja hapa kucheza na Yanga, lakini na ilikuwa inafanya vizuri katika miaka ya nyuma kwa miaka ya 2010, lakini baadaye ikaja Jwaneng Galaxy. Ni timu ambayo wao kufanya vizuri imekuwa ni sio story. Kufika kwenye makundi ya klabu bingwa imekuwa ni kawaida yao kwa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwa upande wa Gaborone ni timu ambayo imekuwa ikija na kupotea, ikija na kupotea. Kuwa bingwa wa Botswana sio jambo dogo, lakini na wao kwenye hii michuano ya klabu bingwa hawajawahi kufika hatua ya makundi. Wanakwenda kucheza na Simba. Simba ni mpinzani ambaye kufika kwenye makundi kwa wao sasa hivi sio mafanikio tena, ni ishu ya kawaida Simba kufika makundi. Labda kufika hatua ya nusu fainali au robo fainali ndo kitu ambacho wanaweza wakatamba nacho. Kwa hiyo utagundua hapo kwenye issue ya levels, Simba wako juu kuliko Gaborone United. Kwa hiyo naamini ni mpinzani ambaye Simba wakijipanga vizuri watamuondosha kiurahisi tu.
Unajua kuna mtego nauona, eh? Kuna mtego nauona mahala. Kuna mtego wa Simba Young Africans ambao wana experience kubwa kwenye mashindano haya. Simba ana experience kubwa zaidi nafikiri kwenye mashindano haya. Kuna mtego wa timu ambazo unaona hazina experience, unaona hazina majina makubwa, lakini ni timu ambazo ukikaa kwa makini zimetoka kwenye ligi ambazo zinacheza vizuri. Kama huyu alikuwa bingwa, alicheza na Yanga, alishinda nafasi ya pili, si ndivyo? Kuna mtego nauona hapa, usipokuwa makini ukaenda na ile hana experience itakukosti.
Hawa
Kuna kipindi Simba asha kutolewa na Jwaneng Galaxy.
Yes.
Na kwa Simba hapo, Simba mimi nakumbuka kuna matukio ya overconfidence na kumchukulia poa mpinzani yashai wagharimu.
Sure. Sasa si unajiona wewe umeshafika mpaka finali.
Game yao dhidi ya UD Songo, Simba walitoka sare Msumbiji bila bila.
0-0.
Wakaja hapa Dar es Salaam, mechi inachezwa, Simba wapo kwenye game lakini wanaamini muda wowote watapata matokeo. Bahati mbaya Miquissone akaja akawafunga goli. Ndio unaanza sasa, unaona akili za wachezaji zinaanza kubadilika kwamba wanaamini kumbe hii mechi tunaweza tukapoteza.
Sasa si bora hiyo Nation. Unajua Nation kuna mechi ya Jwaneng Galaxy ile mimi ndo nilichoka kabisa.
Ile ya wafungwa tatu.
Ile wao hawaji kuisahau.
Tulienda kule. Tukapata matokeo mazuri kabisa, magoli mawili.
Kule 2-2.
Alifunga Boko na nani na Mugalu sijui kitu kama hicho. Tukaja Dar es Salaam, Larry Bwalya akafunga goli la kwanza dakika kama ya 8 sijui. Yaani tukasema sasa hapa tunaona uelekeo mzuri. Ndugu yangu alipotoka sijui ni wapi na wakafunga. Na kocha tulifanya mahojiano wenyewe na kocha akasema yeye bwana baada ya kufungwa kule sasa alipokuja kwa Mkapa tukafanya naye mahojiano akasema yeye hajioni tena kwenye hii michuano. Sio, unanielewa? Yaani kocha alikuja na tafsiri nyingine ambayo mpinzani akisikiliza ndio kile ulichosema, ana relax kwa 100%. Kocha alisema anafikiri anapaswa kujipanga sasa arudi kwenye ligi yake ili apambane kuokoa timu kwenye ligi yake.
Kwa msimu unaokuja kwenye ligi. Kwenye
Sema hawa wapinzani wa Simba kuna utofauti kidogo wanao. Mfano kwenye ligi hii ya Gaborone ni miongoni mwa ligi ambazo ziliathiriwa na COVID. Kipindi kile inakumbukwa kabla ya hapo Township Rollers pamoja na Jwaneng Galaxy ndizo zilikuwa timu ambazo zilikuwa zinatawala sana. Japokuwa Gaborone pia msimu wa 2008 nakumbuka ndio ulikuwa msimu wao wa mwisho kutoa ubingwa, lakini nyuma walikuwa wanakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Jwaneng Galaxy pamoja na Township Rollers. Yaani ni kama hapa Tanzania ambavyo unaona Simba na Yanga zinatawala, alafu Azam yupo pale chini. Sasa ikatokea labda mfano ile COVID-19 ikawa imezipiga hizi Simba na Yanga, Azam akawa stable kiuchumi. Kwa hiyo akabakia Azam ndo ana survive. Sasa ndo kilichotokea hapa. Gaborone amebakia kusurvive baada ya Township Rollers pamoja na Jwaneng Galaxy kupitia kipindi kigumu Cha kiuchumi. Sasa hawa ndio wameonekana wamebakia kuwa bora, na kama unakumbuka vizuri hawa Township Rollers walianza kuchukua ubingwa toka 2015, wakaja kusimama msimu wa 2018 19. Msimu wa 2020, na kama kumbukumbu zangu zipo sawa, ndio kipindi ambacho Jwaneng pia walikuja wakatawala kidogo wakaondoka. Kwa hiyo hawa Gaborone wamekuja kuchukua hiyo nafasi hapo katikati baada ya hicho kipindi, na hata ukiangalia nyumbani kwao kule ndio timu ambayo imebakia ina survive kwenye usajili mzuri, wana wachezaji wazuri, namna ambavyo wanaendesha timu imekuwa bora sana, na hata angalia walivyokuwa na ushawishi mkubwa kwenda kuchukua alama, I mean ubingwa. Wamechukua wakiwa na alama 70, wakiwa na pengo la alama 7 chini ya watu ambao wanawafukuzia huku chini. Na hata unakumbuka mechi za mwisho za msimu, mechi 10 wameperform kwenye ubora mkubwa sana, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye ukanda wao ile ndio timu ambayo imebakia ina survive. Shida ambayo wanakwenda kukutana nao tu ni kwamba wanakutana na Simba ambaye ndiye mtu ambaye anazungumzwa zaidi kwenye ukanda wetu kwa sababu ya ranka ambazo zipo kwenye upande wa CAF, lakini mafanikio ya current ambayo tunakutana nayo, na kama unakumbuka pia hata CAF huwa wanakumbukiza hizo. Yani ukiwa unacheza na mtu ambaye ana consistency kwenye michuano, lazima watakuwa wanakuambia huyu ndo mtu mwenye experience, na hata namna ambavyo draws zinapangwa, mechi zinapangwa, lazima utajua tu kwamba huyu hapa ni mtu bora kwa current kwa hivi sasa. Lakini hatuondoi tafsiri ya mtu kuja kivingine kwenye michuano, na ndio maana tunakuja tunarejea sasa kwenye kipindi cha nyuma, nani ambaye amekuja na surprise vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Simba amekutana na mtu ambaye alikuwa amekuja mgeni kabisa na amewasurprise, amekuja naye juu mpaka huku juu, amefika na Simba, amefika na kina Berkane na amewaondoa vigogo kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Wakina Zamalek wanaondolewa kwenye hatua ambazo hadi utarajii. Kwa hiyo unaporejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa lazima uelewe kwamba huku pia mtakutana na mtu mwenye surprise package kwenye hii michuano, na hawajawahi kukosekana hawa watu. Azam kaondoshwa mapema msimu uliopita. Yanga na yeye pia kasumbuliwa na mtu ambaye wa kawaida kwenye makundi, kwenye hatua ya makundi. Simba amewahi tolewa na timu za kawaida kwenye hizi hatua, na bahati mbaya anakutana na mtu ambaye anatoka kwenye huo ukanda. Kwa hiyo hapa ni vitu viwili, ni either Simba ashtuke kwamba huku ukanda huu niliwahi pigwa na mtu usikuamini amini, ama jamaa akaja na confidence yeye mwenyewe akaamini, mbona Jwaneng walimkanda huyu, twendeni na sisi tutampiga.
Ni either asiende na confidence kubwa.
Wanafika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mnapigwa goli moja, mnashtuka, hawa ni wale wale au vipi? Mnakuta mambo yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikienda lazima muwe mna research nzuri kabla ya kwenda kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkaperform. Lakini kiuhalisia hawa pia ni wapinzani wa kawaida kwa Simba, kwa sababu walikuwa na muda mrefu hawachezi kwenye ligi, wamerejea hivi karibuni. Kwa hiyo wapo kwenye ujenzi wa timu, wanatengeneza timu zao na wanairejesha ligi yao ikae kwenye uimara mkubwa kwenye hii miaka minne mitano ambayo wametoka tangu kipindi cha COVID, kwa sababu hii ni miongoni mwa ligi ambazo pia zilipigwa na COVID, kwa hiyo zilikuwa zimepoteana hapo katikati. Miaka hii minne mitano ndo wanarejea kwenye ubora.
Sawa. Haya, tuanze na Azam na El Merreikh kwa uchache tu.
Kabla hapo hatujatoka kwa Simba, United watakutana na mshindi kati ya Simba Bora na au Nsingizini Hotspurs.
Simba bora.
Simba Bora hawa ni mabingwa wa Zimbabwe, wakati Nsingizini Hotspurs wao ni mabingwa wa Eswatini. Kwa hiyo utagundua kwamba njia ya Simba sio ngumu sana, lakini kwa upande
Ni
Sio ngumu sana tena wakati anacheza na watu
sio
ipo very tricky.
mabingwa.
mabingwa wa ligi gani kaka?
Swala ni mabingwa.
Yaani unajua
Sema sio, yani unajua wote mko sahihi. Wote mko sahihi. Sio watu bora lakini ni mabingwa. So usiende kwa mentality kwamba si watu bora.
Ehe.
Uende ukikumbuka
Yani hapo
Yaani hadi mtu amekuwa bingwa.
kwamba hawa hawana experience kwenye hii michuano
Kwenye timu 16 anakuwa bingwa.
yani hapo cha kukumbushana tu ni kwamba wasiwachukulie poa wapinzani.
lakini ni bingwa. Sure.
Yasije akatokea matukio ya UD Songo na matukio ya Jwaneng Galaxy ya.
Wasiende na confidence ya 100%. Yani Galaxy.
Lakini kwenye ishu ya ushindani wakiamua kupambana, Simba always ni favorite
Kwenye hii routine yao.
kwenye hii eroti yao. Lakini kwa upande wa Yanga, Yanga wao wakimtoa huyu Wiliete Benguela wa Angola, watakutana na mshindi kati ya Elgeco Plus ya Madagascar au Silver Strikers kutoka Malawi.
Sure.
Hawa nao ni mabingwa huko wanakotoka.
Sema ni karibu yani hapa hapa.
Ya, na mimi naitamani sana hii ruti ya Malawi. Hii ruti ya Malawi imekaa poa sana.
Nikapoa.
Kama Yanga watafanikiwa na huyu Silver Strikers atapita, kuna namna tutaona vibe ya mashabiki wa Yanga kwa sababu ni karibu, alafu kule organization ya mashabiki wa Yanga Mbeya wana nguvu sana.
Okay, na Malawi kwa sababu ni karibu.
Kwa hiyo naamini watakuwa na mabasi mengi wakaenda.
Mnaweza mkaenda na nyinyi.
Hata sisi tunaweza tukafanya namna tukaenda pia.
Sure. Sawa. Kuna namna vicheko vyenu vinaniashiria kitu kibaya. Au mtaenda kama mapasta, bwana watawaambia bwana.
No, unajua kuna connection kubwa sana kati ya Mbeya na Malawi afu Mbeya na Zambia.
Kwa siku moja niko Malawi. Kwa siku moja niko Malawi, sijui Zambia, kitu kama hicho. Kuna mtu alikuwa yuko Mbeya, akaniambia saa ngapi huko? Sasa muda aliyoko mimi na muda wake ulikuwa muda huu. Kuna sehemu kikaa Mbeya. Kile muda wa Malawi na au muda wa Zambia, kitu kama hicho.
Saa inabadilika Ileje, ukifika Ileje kuna maeneo saa inabadilika na hata mitandao ya simu inasoma ya Malawi.
Inabadilika ya. So, sawa. Haya, kwa ruti ndio iko hivyo, kwa hiyo tutakutana huko. Sasa tunamalizia na Azam. Kwa uchache tu ichambue Azam na El Merreikh, wakati Cheo akinipatia Singida Black Stars ambaye pia yupo kwenye CAF Confederation.
Kwanza mimi naweza kusema katika watu wenye upepo mzuri au wenye bahati ni kocha Florent Ibenge ambaye kwa muda mrefu Azam imekuwa ikishiriki michuano ya klabu bingwa na hata shirikisho haijawahi kufika hatua ya makundi. Na msimu uliopita walikuwa na ratiba ngumu mno kwa sababu kama wangefanikiwa kumtoa APR ya Rwanda walikuwa wanakutana na Pyramids ya Misri. Na utakumbuka msimu uliopita 24-25 bingwa wa CAF Champions League amekuwa Pyramids. Kwa hiyo walikuwa mara nyingi Azam walikuwa wanakutana na ratiba ambayo ilikuwa ni tight kwa upande wao. Lakini safari hii wanakwenda kukutana na El Merreikh ya pale nchini Sudani ya Kusini. Ni timu ambayo ni kama ile Zalan ambayo Yanga walikutana nayo. Kwa hiyo naamini Azam wana wakati mzuri, na safari hii kwangu mimi naona wana 80% ya wao kufika hatua ya makundi kwenye upande wa kombe la shirikisho.
Sawa. Singida naye sana na Rayon Sports ambayo ndio hii ambayo wanacheza nao Young Africans, si ndivyo?
Katika timu za Tanzania timu ambayo naiona ina ratiba ngumu ni Singida Black Stars kwenye hatua hizi za awali, kwa sababu hata kama Singida atafanikiwa kumtoa Rayon Sport, bado hatua inayofuata atakutana na timu moja kutoka Libya, kwa sababu pale kuna mpinzani ambaye anatoka Libya.
Kwenye hii hatua ya awali. Rayon.
Libya ligi yao bado mambo hayajakaa sawa, kwa hiyo hawajawataja
Kumbusha Libya bwana, Libya.
wapinzani. Maana kuna timu inaitwa Flambeau du Centre hii ya Burundi, ambayo hii itakutana na timu moja kutoka Libya. Timu ya Libya bado haijatajwa, kwa hiyo hatujui ni Ahli Benghazi au Ahli Tripoli. Hizo sio timu rahisi.
Ne.
Kwa kama Singida atafanikiwa kumtoa Rayon Sports, bado atakutana na hii timu ya Libya. Kwa hiyo wanatakiwa kupambana sana Singida Black Stars.
Tena off air baadaye tutakuja kuzungumzia ligi ya Libya. Nikumbushe pale bwana. Na ligi ya Libya bwana iko very funny.
Mambo ni mengi.
Sasa tunayo KMKM ambayo itakutana na AS du Porto. Lakini pia cheza mchezo wa ugenini ambao utachezwa tarehe 19 ama itapangwa rasmi katika upande huo pale Septemba, na mchezo wa nyumbani tarehe 26 kuendelea pale. KMKM nayo yupo kwenye CAF Confederation. KMKM ya Zanzibar naenda kukutana na timu hii. Kwenye ujazo hapa tunamweka kwenye ramani gani KMKM? Naona kama wote wako kwenye level moja.
Unajua ubaya wa KMKM bwana ndo atakutana na Azam.
Atakayeshinda.
Kaishinda.
Kwa nini umeweka KMKM tayari ameshafuzu?
Yani njia yake, yani maana ugumu wa njia, kama atafanikiwa kumtoa AS Sport ana kipengele hapo cha Azam FC. Kwangu mimi naona
Huwa ninakuwa na mashaka sana na hizi timu ambazo ndo zinakuwa ngeni ngeni kwenye michuano, zinakuwaga na packages.
Sure. Kila mtu anataka kuweka rekodi katika
yani kwenye issue ya ugeni mimi nakuelewa, lakini unatoka kwenye ligi ipi? Japo tushapata surprise ya Teungueth. Teungueth walimtoa Raja Casablanca kwenye CAF Champions League, wao wakaenda kushiriki makundi, alafu Raja Casablanca alivyoshuka shirikisho ndo akaenda kuwa bingwa ule msimu.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo surprise zipo, lakini da kuna nini?
Nipo na washindi kutoka kwa Mshua hapa ndani saa 1:58. Yes. Hello?
Halo.
Naitwa Cheo Tengano. Naitwa nani na upo wapi?
Naitwa Efrem kutoka
Unaitwa?
Efrem.
Aha, unatoka wapi? Unatokea wapi?
Mtandao unasumbua kidogo.
Utampigia tukirudi nafikiri.
Aha, sawa, atampigia tukirudia huo. Sasa mtandao unasumbua ila namwambia nitakupigia tukirudi akasema haya, kwa amenisikia.
Wakumbushe watu jinsi ya kushiriki.
Okay, sawa. Tunakwenda kutoa washindi wengine saa 2 na dakika 30. Sasa namna ya kushiriki ni ile ile, nenda kwenye sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111, nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni buku pekee. Baada ya hapo tunakwenda kuzungumza na washindi ambao watakuwa wamejishindia pesa kutoka kwa Mshua, na kumbuka ya kwamba tupo kwenye jackpot kubwa, bajaji inatoka leo usiku. Kwa hiyo wale ambao wanashinda hivi sasa moja kwa moja wanaingia kwenye hiyo draw ya kwenda kushinda bajaji. Juhudi ni za kwako, bahati ni ya kwako. Kama una bahati unaweza ukashinda pesa, unaweza ukashinda bajaji pia siku ya hii leo, kama ambavyo watu wengine wameshinda kwenye jackpot zilizopita hivi karibuni.
Oh, sawa, bajaji ziko hapa. Tukirudi tunaenda kupiga story nyingi sana huko na wageni wa kutosha wako hapa. Dunia mpya yenye bata na raha hii hapa. Hili ni Bao la Asubuhi.